Baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, leo IBRAAH wa Konde Gang amepost picha yake kwenye ukurasa wa Instagram na kuandika caption ya maneno yanayosomeka "It's my time", akimaanisha kuwa ni muda wangu au ni wakati wangu. Hii ina maana gani? Inaonekana IBRAAH wa Konde Gang anakuja na ujio mpya na anakuja na projects mpya. IBRAAH wa Konde Gang sasa anategemea kuanza kuachia ngoma zake alizokuwa akizirekodi kwa kipindi chote ambacho alikuwa kimya. Na IBRAAH wa Konde Gang ni msanii ambaye alikuja na upepo mzuri zaidi katika muziki wa Bongo Flava na ni mmoja kati ya msanii ambaye anakubalika, ni mmoja kati ya msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuwashawishi mashabiki wakakipenda kile ambacho anakifanya. So IBRAAH wa Konde Gang alikuwa kimya kwa kipindi cha muda mrefu, na maswali mengi ambayo watu wengi wakijiuliza ni kuwa IBRAAH yuko wapi, IBRAAH amefukuzwa ndani ya Konde Gang au ni vipi? IBRAAH sasa amerudi upya, na kuhusu swala la kufukuzwa pale Konde Gang, IBRAAH ameongea maneno mazito kidogo ambayo watu wengi walikuwa hawayaelewi kwa muda mrefu na walikuwa hawayajui, na IBRAAH amefunguka zaidi na kusema kuwa yeye ni msanii ambaye anarekodi kila siku na ni msanii ambaye kila siku anaandaa projects mpya, ni msanii ambaye kila siku anafanya kitu ambacho ni tofauti na kile alichokifanya jana, ili kuboresha zaidi muziki wake na ili kufanya muziki wake uwe muziki bora zaidi tofauti na wasanii wengine. IBRAAH amefunguka zaidi na kusema kuwa suala la kusema amegombana na Harmonize ni masuala ambayo watu wengi wanabaki wanajiuliza wenyewe na wanaonekana wana wasiwasi au hawaamini kama Konde Gang inaweza ikamlea msanii na inaweza ikamfanya msanii awe comfortable pale Konde Gang na inaweza ikamfanya msanii afanye kazi zake kwa uhuru pale Konde Gang. So IBRAAH amefunguka na kudai kuwa swala la ugomvi wake yeye na Harmonize ni mambo ambayo watu wengi wanazusha kwenye media na ni mambo ambayo watu wengi huwa wanaongea kwa mitazamo yao bila kufanya uchunguzi na bila kufanya utafiti wa kina na kujua ama kufahamu ukweli. So IBRAAH amefunguka na kudai kuwa yeye alikuwa anashughulikia masuala yake ya distribution na management yake, so ikabidi atulie kwa muda ili masuala ya distribution yakishatatuliwa kwa kuwa yana matatizo, basi IBRAAH arudi kwenye game na nguvu mpya na arudi kwa ari mpya aweze kufanya mambo makubwa ambayo alikuwa amejipangia katika muziki wake wa Bongo Flava. So right now IBRAAH muda wote anadondosha ngoma kali ambazo alikuwa akiziandaa kwa kipindi chote ambacho amekuwa kimya na kwa kipindi chote ambacho watu wengi walikuwa wamemiss na kipindi chote ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali kuwa IBRAAH sasa amepotea kimuziki ama ametemwa pale Konde Gang au ameachwa. So kuhusu swala hilo la IBRAAH, Konde mwenyewe ama Harmonize mwenyewe amelike hiyo photo ama hiyo picha ya IBRAAH ambayo ameipost, na IBRAAH inaonekana amerudi kwa nguvu mpya na kwa kujiamini zaidi baada ya kuyatatua na kuyasolve haya matatizo yake ambayo yalikuwa yanamsumbua kwa kipindi cha muda mrefu, na masuala yenyewe ni hayo ya distributions. Na kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, tafadhali bonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.